Tunakuomba tuazime muda wako, macho yako na masikio yako kwa takriban dakika 30 hivi. Karibu, mimi naitwa Ahmed Juma Balo, ukiniita AJB nitaitikia, na mwenzetu lugha ishara ni Lucy Mwaura.
Nami naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich. Mtazamaji, karibu. Zaidi ya Wakenya milioni 4 walioorodheshwa kwenye shirika la kuwaorodhesha wale wanaoshindwa kulipa mikopo CRB watasamehewa mwezi Novemba mwaka huu.
Rais Dr. William Ruto amesema kuwa hatua hiyo inanuia kuwawezesha Wakenya zaidi kulipa mikopo yao na kupata mikopo zaidi.
Mashirika ya kuwaorodhesha watu wanaoshindwa kulipa mikopo yamekosolewa vikali na watu mbalimbali kwa kuharakisha kuwaorodhesha Wakenya wanaoshindwa kulipa mikopo yao.
Ruto aliyasema hayo wakati wa hafla ya kupunguza ada za mkopo wa Fuliza iliyoandaliwa na kampuni ya Safaricom na benki ya NCBA.
Instead of blacklisting, we can have a graduated mechanism that allocates rating on every citizen that is borrowing in the manner in which they have borrowed and in the manner in which they have paid back. That happens even for countries when we are borrowing money from IMF, from the World Bank. That is a universal principle of rating people on or scoring people on matters credit. These 4 million Kenyans have been excluded from any formal borrowing because of blacklisting, and they have been left at the mercy of Shylocks and predatory lenders that exploit them. And many Kenyans pay as much as 1,000% for credit.
We began firmly regulating the digital credit providers that have been a problem in this country. So all that business of them calling you or calling, let's say, a customer, a borrower, and demanding that the payment be done using unethical means, that is a thing of the past.
We maintain our commitment to our customers to continue delivering affordable and innovative products, including both for individuals but also for enterprises and merchants being a big opportunity.